Haya maeneo abebe kura zake. Mnasemaje? Na mimi nilikuwa nimemweleza zile vitu mumenituma. Za kwanza, montebiri iga bamuri omogondo gwaito goyo bohena gose oborongo ngatuneiga acherero abahakikishire igano ndachenyora tuhetire nawe gukuya bunge na wabayo muraisi uri wonso imikire omogondo gwaito kuno tugutishiwa karantini yaito eno achang'anye ekimukugamba. Ntebiri omoraisi iga, ntebiri omoraisi iga, ni kibindi egetambe gukurwa. Ntebiri omoraisi iga, tong'ainwa ichinsiku ichincheru na emiradi gionsi nyorane geserekare. Mbatebiri iga abantu bano nkuhitaji baringi chibarabara ninkio muhete eyikuruturono eke mukugamba. Ntebiri omoraisi iga, abana baitu na amaroti tukuguria bande kwemeremo. Mutebiri iga, hano ndachenyora tugiyi bunge bamurete turache tuguria amaroti hei eki mukugamba ego tinkwigwa ibikongo hei. Na pia mutebiri umukuri atakanyore mbendera hei eserikale yaete tukuya gwitana hei muche muhetike bano bagwitana hano nichendore hako batoranyora babu bakanyora ichimbendera eki mukugamba. Gokwikira hayo, leo ni siku yenyu, leo ni siku yenu, mpokee rais jamani. Nataka mzee mmoja kutoka hii jamii ya Wanyabasi aweze kuongea, akuja hapa aongee kwa hapa, amkaribishe president wetu, alafu nitambue viongozi wetu, hata wale wanapambana na mimi kibiriti, nionyeshe tuko pamoja. Wote wako na sisi hapa. Kuna mzee yule alikuwa anaongea jamani, chairman ndio huyu. Huyu ndiye chairman ya hapa Nyabasi. Wacha aongee tumsikie mashida za Wanyabasi.
Hamjamboni wote wananchi. Naigwete mukugamba gu sauti hei. Matiang'i wapi? Matiang'i wapi? Basi Mheshimiwa Matiang'i, sisi kama Wakuria tumekukaribisha hapa Kuria, ujisikie kwamba uko nyumbani na utafute kura, na sisi tutakutafutia kura tuone kwamba umepita 2027. Tabu yetu ni hii. Ukigeuka kwenye mgongo wako uangalie ng'ambo hii, kuna mashamba ambao tulinyang'anywa sisi since 1989 na tukafukuzwa na serikali, na watu wetu wako humuhumu wanakaa kama masikwata na hakuna mahali pa kulima. Angalia ng'ambo hii. Mheshimiwa Matiang'i, huu ni wakati wako. Wakuria wamesema sasa wanageuka, na wewe ni jirani yetu na tunataka tukupe uongozi 2037. Ya tatu, sisi tulidanganywa kwamba tutapewa title deed kwa hayo mashamba, lakini hatukupewa, na tulichomewa chakula kwa miaka hiyo yote, hatukulipwa fidia mpaka sasa. Kwa hiyo tunasema mheshimiwa, ukiingia ututafute tulione vile tutalipwa ile mali tulipoteza huko, na ingine matitle deed katika hiyo shamba tupewe. Ingalao nimefupishwa, lakini ningesema mengi, nasema asante.
Huyu ndiye chairman ya wazee hapa kwetu. Hiyo mengi nimewambia rais. Wacha nikaribishe rais wetu wa sita, mpenzi wetu, Amuromo weito, umukuria weito, awasalimie. Eki mukugamba bamurei. Akiwasalimia, nitambue viongozi wenyu pia na wao waweze kuongea. Rais wetu, ndugu yetu na Mkuria wetu, jamani. Karibu rais, na jisikie nyumbani.
Nyabasi, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu nisalimie kwa hewa namna hii. Asante, asante, asante. Mzee wetu mwenyekiti wa chama cha wazee na kikundi cha wazee na wazazi wetu hapa Nyabasi, asante sana kwa makaribisho yako na kwa maombi yako na baraka yako ambayo mmetupea pale wakati tulikutana na wazee. Ndugu yangu wakili Mheshimiwa Kibiriti, asante kwa vile tumesimama pamoja na kwa makaribisho yako pande hii na viongozi wote. Ndugu zangu na dada wa Nyabasi, mimi nimekuja nyumbani ama namna gani? Hapa ni nyumbani. Kule kwetu tunasema nyinyi ni ababasi. Ababasi mbuya more? Mbuya more naende? Ababasi aba, you are my brothers and sisters, nyinyi ni watu wetu kabisa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii tumepata kupatana na nyinyi, kusimama hapa, kuongea na nyinyi na tuonane hivi vile tumekuja. Nimekuja hapa nikiandamana na viongozi wengi na nitawatambulisha hivi karibuni kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuwasalimia na kufika nyumbani kuona ndugu zangu na dada zangu vile nimewaona hivi. Pili, kuwaomba tafadhali, kwa sababu tumeanza safari katika msimu huu wa uchaguzi. Najua mtu ukarimu huanzia wapi? Nitaka nije hapa, nianzie hapa nyumbani, nipate baraka ya wazee vile nimepata pale, na pia niwaulize kama mnaniombea niende kwa safari hii mbele nikiwa na baraka zenu. Mnaniombea? Wangapi wanasema niendelee na hii safari kwenda mbele? Asante. Tukiendelea na hii safari, mimi nikiwa na ndugu yangu Kibiriti na viongozi wengine hapa, Mheshimiwa Mawe na wale wengine wote kutoka pande hii. Hakika shida ya pande hii ya Jamhuri yetu tukufu ya Kenya ni mambo tunaelewa na mambo tunataka kutatua. Kwanza, shida hii mumesema ya mashamba, ni haramu kwa serikali kuhusika na shida za wananchi vile wakubwa wa nchi wengine wamehusika na wizi wa mashamba pande hii. Na mimi nataka kuhakikishia kweli na mchana kabisa, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata nafasi ya kuongoza nchi hii, jambo la kwanza sisi tutashughulikia ni mambo ya haya mashamba hapa, ili watu wapate haki yao, na wale ambao waliibiwa mashamba warudishiwe mashamba yao. Sisi tunaelewa kwa nini tunasumbuka namna hii na kwa nini nyinyi mnanyang'anywa mashamba haya. Ni kwa sababu kuna madini chini ya haya mashamba, na wale wakubwa wa serikali ambao wanawanyang'anya haya wanataka kumiliki ili wapate nafasi ya kipekee kuwa na malicenses wao wenyewe ya kuchimba madini hapa, na sisi tunasema la. Ni wangapi wanakubaliana na sisi? Kwa hiyo hatuwezi. Kama kuna madini pale, kama kuna minerals pale, wananchi wa pande hii wahusike katika haya maneno. Tatu, hawa viongozi wako kwa serikali, viongozi wa kitaifa, ni kwa sababu ya shida ya usalama ambao umesorota na vile watu wanasumbuka hapa, huku Witima watu wanakaa wakiuawa kiholela holela. Hiyo ndio sababu sisi tunataka kubadilisha uongozi wa nchi hii ili tutoe usalama wa hakika kwa nchi, kwa sababu nchi iliyo huru ambayo iko na serikali, wananchi wake wanapaswa kulinda na serikali hiyo ambayo iko. Na sasa wameshindwa hiyo, badala ya kulinda wananchi, wao ndio wanapiga wananchi risasi, kuwanyang'anya mashamba yao. Mtakubali maneno kama haya? Miradi yao na mambo hii ya serikali imeharibika. Leo hii asubuhi tukiwa na mkutano na viongozi wengine wa pande hii, niliwaambia na ninataka kusema hivi hadharani, saa hii tulivyo hapa Kenya, karibu tuwe na crisis ya chakula ya kihistoria. We are about to approach a historic crisis in food shortages, sababu tulikuwa na shida katika kilimo.
Mambo ya mahindi, ukiangalia North Rift na Central Rift ambao wao ndio kama bread basket ya Kenya, crop failure ni kama 70 to 75%. Kwa hivyo, kwa yale magunia tuna consume Kenya hii 48 million kila mwaka, mwaka huu huenda labda hatutafikisha 200 million. Tuko na deficit karibu ya 28 million ya magunia ya mahindi. And in a few days time, kwa sababu hatuna harvest, tutaanza kuhangaika hapa kutafuta chakula. Wakubwa wa nchi hii, badala ya kuita watu State House kuwahonga, wakae chini wapange mpango vile tutalisha watu wetu when the crisis arrives. This government is focusing on irrelevant things, bribing people every day. Rais kazi yake ni kupeleka watu State House kuwahonga kuhusu uchaguzi. He is more interested in his survival than the life of the people of Kenya. Sasa kazi yake ni survival, apite kura ama aibe kura, ahonge watu, asurvive kwa uchaguzi, na wananchi wanahangaika. We have received warnings, hata hii maneno ya El Nino. Mumeona serikali inajipanga. Kazi ni kuhonga tu watu. In a few weeks time tukiwa underwater, tutaanza kuhesabu miili ya watu. Na serikali iko wakati huu, badala ya kufanya kazi hiyo wanatakiwa kufanya, biashara kubwa ni kuhonga wananchi, kuzuru kila mahali, mambo kusema ni empowerment, ni nini, kutumia pesa ya serikali kuhonga wananchi kwa sababu ya uchaguzi. Mimi nataka kumwomba mkubwa wa nchi hii, rais wetu, badala ya kutumia wakati mwingi kwa mambo kama hayo, sasa tutumie wakati kuangalia livelihood, survival ya watu wetu. A crisis is approaching. The government should be sitting and working on these things. Badala ya bribery kila siku ni kupeleka watu. Health sector crisis is approaching. Education sector crisis. Lakini wakati huo crisis iko, lakini tunaendelea kuhonga watu, kupeleka watu kuwahonga. We are all bothered about political survival and survival through the election. We can't invest all our time on electoral survival ili uchaguliwe tena, even when clearly umeharibika kabisa na umeharibu dunia. Sasa ndugu na dada, nawaomba, hiyo ndiyo sababu kubwa sisi tunatembea hapa kuwaomba tafadhali mtuunge mkono tubadilishe uongozi wa nchi. Mnakubali na sisi tubadilishe uongozi wa nchi? Nani wanakubali tubadilishe hawa kabisa? Mimi nimetosheka kwamba hapa Nyabasi pia ni one term. Unataka hawa washikie one ama hapa Nyabasi mnafikiriaje? Hapa ni one term. Hebu nisikie tena harambee. Nyabasi mnasemaje? Eti namna gani? One term. Hiyo ndio sisi zote tuko ili hawa waondoke, tubadilishe uongozi wa nchi. Ya mwisho, kabla sijawajulisha viongozi wale tuko nao, nawaomba ndugu zangu, huyu kijana huyu ndugu yangu huyu amekuwa mtetezi wenu na mmezungumzia masuala yenu na ni mtoto wenu, anastahili kupewa nafasi ya uongozi ama namna gani? Kama amekuwa akifanya hii kazi yote kuwatetea kwa mashamba, kuwawakilisha katika mazungumzo kuhusu jamii yenu, jameni, si tumpe nafasi hiyo sasa rasmi awe mjumbe wa bunge? Wangapi mnakubaliana na mimi tumpe nafasi Kibiriti? Asante sana. Ninawaomba tafadhali kwa heshima, kwa sababu hapa ni nyumbani, mnikubali niongee kama mtoto wenu. Igaa ninka, igaa ninka nde, kwa sababu nataka boigo. Igaa nka hapa nyumbani, sisi hapa nyumbani tuongee kinyumbani. Omomura oyo, huyu mura nomonto omuya, tari boigo? Naende naisaine emeremo. Titokomobwatisi rende? Tusupport yeye, tumpigie kura, aende mbele, atutumikie sisi wote. Mwisho, nimeandamana na viongozi wengi. Wengine wawili watatu watawasalimia. Wale wengine kama candidates na wengine mtaturuhusu kwa sababu tunaenda kwa mkutano mwingine. Nimeandamana kwanza na wajumbe kutoka pale Kisii kwetu, wamekuja kuwasalimia. Senator Richard Onyonka, seneta wetu wa Kisii, tuko na yeye hapa, ndio huyu Senator Onyonka. Awasalimie dakika moja.
Hamjambo? Mbuya more? Turache igaa, turache gosumacha amang'ana.
Inche nomokuria ndarua iga Kibaroti. Jina yangu ni Senator Onyonka kutoka Kisii. Mimi nimekuwa hapa miaka nyingi sana. Kijana wenu ambaye alikuwa rafiki yangu anaitwa Chachu Mabanga, nilikuwa nakuja kumfanyia hata campaign wakati mmoja. Nasema shukran, moroche eeri tobwate nere eye. Nkomoa more chikura? Nyorokia ango iga, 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 iga. Nyorokia iga. La pili, huyu Kiberiti, saidia yeye. Sasa hii kitu tunasukuma, tunasukuma, ni sawa? Nikipiga harambee mnasema nini? Harambee! Harambee! Thank you, sir.
Haya, Mheshimiwa Gesairo kutoka Kitutu cha Masaba.
Harambee! William Ruto! Asanteni sana. Mimi naitwa Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba. Ntobwati Masaba iga? Mimi ndio mbunge kutoka ule upande mwingine. Tumekuja kuwaletea ndume yetu, kijana yetu, mtu ya kazi, si ndio? Fred Okengo, Fred Okengo. Kitu ambacho tunasema sisi kama upinzani, tutatembea pamoja mpaka tuone kwamba William Ruto ameenda nyumbani, kwa sababu shida ya mambo ya afya, mambo ya elimu na mambo ya pesa mfukoni, hizo shida zote tukimtoa William Ruto, tunatatua hizo shida zote. Vile tumefika hapa, tuko na furaha vile mmekuja kwa wingi. Tafadhali tutembee pamoja. Hata mimi ni kijana yenu, nilisomea hapa Komotobo, si mnajua Komotobo? Hapo ndio mimi nilisomea sana. Mimi niko nyumbani. Kwa hivyo asanteni, na huyu kijana yenu, ndugu yetu, rafiki yangu mkubwa Kibiriti, tafadhali mumshike mkono, atatupata pale bungeni, tutamuonyesha namna ya kufanya kazi na kuwapigania zaidi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kibagendi, Anthony Kibagendi, mjumbe wa Kitutu Chache South.
Airo na Kibiriti, mtoke niweze kuona ile kamera huko. Aya, harambee! Hapana, hapana, hapana. Watu wa Nyabasi, ninataka kuona energy, ninataka kuona nguvu ya kumkaribisha Fred Matiang'i. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Sasa leo tuna furaha sana kufika hapa. Sisi tumeleta kijana wetu ambaye ni Fred Okengo Matiang'i. Fred Matiang'i, mnajua yeye ni kifaru ya kazi. Alifanya kazi nzuri katika ministry ile ya communication. Yeye ndiye alitutoa kwa ile maneno ya analog, akatuleta digital. Kwa Ministry ya Education, sisi wote tunajua kazi ile alifanya. Akaingia mambo ya interior na national coordination, tunajua vile alisaidia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kulainisha nchi hii. Hapa hapa Kuria alipeana divisions mpya na sub-counties mpya ambazo zimesaidia watu wetu wa Kuria kuweza kupata kazi katika serikali. Lakini hii serikali iliamua kunyanyasa Wakuria. Ikamtoa ndugu yetu ambaye anaitwa Marwa, ikamtoa kazi. Mpe huyu ndugu yetu kazi aweze Kuria, hata hao waweze kupata bendera 2027. Sio itakuwa vizuri? Kitu ya pili, sisi kama watu wa opposition na Linda Mwananchi, sisi tunataka tuungane, tuweze kufanya kazi pamoja. Hakuna kiongozi ambaye yuko mbele ya mwingine. Sisi wote tunatafuta kura. Kwa hivyo tunaomba hivi, kwenda hapa mbele, Your Excellency Fred Matiang'i, we would like to urge you to weave the united opposition together. Call upon the people in Linda Mwananchi and Edwin Sifuna, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Martha Karua, nyinyi wote muungane, muweze kutoa candidate mmoja ambaye atapeleka William Ruto nyumbani, sivyo? Hapa Kuria kusema hapana, mnasema tongeri, si ndio?
Sasa nikiuliza jina ya mtu mnasema Tongeri, sivyo? Haya, William Ruto, William Ruto, Moses Wetangula, Kindiki. Si ni hivyo tumeamua? Tunapeleka Fred Okengo Matiang'i mpaka State House. Nikiuliza Matiang'i mnasema State House. Matiang'i, Matiang'i, asante.
Haya, nimekuja pia na viongozi wa kitaifa wa chama chetu cha Jubilee. Ningependa wawili wawasalimie. Niko na viongozi wengi wa Jubilee. Chairman wetu wa Nyamira ndio yule amesimama pale, chairman wetu wa Kisii ndio huyu ako hapa, na kuna viongozi, chairman wetu wa Kuria Mheshimiwa Mawe ndio yule, na viongozi wengi ambao wanauliza kura hapa, ambao na mzee wetu nimemuona pale, kiongozi kutoka kwa Council of Elders consultant, watajulishwa kwenu. Mama Bridget, our women rep candidate, Mheshimiwa Dr. Birundu ambaye ni candidate wetu pale Nyaribari Chache, wako hapa, watajulishwa kwenu na wengi. Chairman wetu wa Jubilee Mheshimiwa Kemosi ndio huyu, Bwana Manduku ambaye ni candidate wetu Nyaribari Masaba, pia Mheshimiwa Olympic kutoka Bomachoge Chache, Komo Komo kutoka Nyaribari Masaba, Salome kutoka Naivasha na viongozi wengi, ndugu yangu Injinia Maragia kutoka Bonchari. Hawa wote ni viongozi tumeandamana nao kutoka pande hii nyumbani yenu ya pili Kisii kuja kuwasalimia. Ningependa tu Secretary General wetu wa Jubilee Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka pande hii ya Narok awasalimie, alafu Mheshimiwa Jeremiah Kioni, naibu wa mkubwa wa chama cha Jubilee, naye awasalimie, alafu turudishe sasa. Oh, Mheshimiwa Omingo Magara, kiongozi wetu wa PDP, former member of parliament wa South Mugirango, ndio yeye tuko hapa, ndugu yangu mkubwa ametuongoza kuja pande hii. Basi Mheshimiwa Kenta Na Mheshimiwa Kioni, alafu turudishe kwa Mheshimiwa Kibiriti.
Asante.
Nataka utumie dakika mbili tatu kuintroduce wale candidate wako hapa ili wale wanatungojea tuwafikie pia.
Okay.
Haya, Mheshimiwa Kenta.
Asante sana. Harambee! Harambee! Mimi naitwa Ole Kenta na mimi ndio Secretary General wa Jubilee Party. Na mimi nimetoka Narok, nilikuwa natafuta kazi ya governor Narok. Na mimi najua sisi Masai na Wakuria ni kitu moja. Msikubali watu wawapiganishe, wawadanganye kwa mambo ambayo sio ya ukweli. Kwa hivyo ningeomba nyinyi kama jamii tuko pamoja, sababu tunaishi kama neighbors na hatutaki watu watupiganishe. Pia ningetaka kuambia kwamba Jubilee ndio chama ya Kenya mzima. Hatuko ya kabila moja, hatujatoka sehemu moja, tumetoka Kenya mzima. Na jamii ya Kenya imesema rais wa sita atakuwa Fred Matiang'i. Na nyinyi mmekubaliana na hiyo? Mmekubaliana na hiyo? Lakini akiwa rais na hana wabunge kwa bunge atasumbuliwa. Kwa hivyo pia tunawaombea kura wale viongozi wa hapa ama wa Kisii na wengine ambao kwa chama Jubilee muwape kura. Hata MCAs mjaribu kulete wengi sana ndio mupate nominations na vitu kama hizo. Sisi kama Jubilee tumesema tunafanya na vyama vingine, lakini tulisema pia tunataka hii chama iheshimiwe kama chama ya taifa, ya kitaifa. Kwa hivyo naomba msimame na Fred Matiang'i na Wakenya wenzenu, sababu hivyo ndivyo ilivyo. Na ninaomba tu amani kati yenu na jamii ya Wamasai. Hiyo ndio mimi naomba nyinyi, amani. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Kioni, naibu wa kiongozi wa chama chetu.
Asante sana. Tuinue mkono salamu ya Matiang'i, ya Matiang'i, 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 Matiang'i. Sisi leo tuko na furaha kuwa hapa Kuria na ungana na yale Secretary General amesema ya kwamba chama chetu cha Jubilee ni chama cha amani na chama cha Wakenya wote. Pale katika United Opposition mwenye anatuwakilisha ni our presidential candidate Fred Okengo Matiang'i. Na mimi nataka kuambia kwamba kwa sababu tumetembea tembea Kenya hii, The unifying factor mwenye ana guru, ile guru ya kule United Opposition ni huyu Fred Okengo Matiang'i. Yeye wengine wanasema wamefunga kule, wamefunga kule, wamefunga kule. Yeye amefunga Kenya mzima. Jina lake linajulikana kila pembe ya Kenya hii kwa sababu ya kazi aliyoifanya wakati alikuwa amepatiwa nafasi. Kwa hivyo tunapotembea na yeye leo, tunatembea tukiwa na uhakika ya kwamba nyinyi watu wa Kuria mkikubali kumpatia kura, atawatendea Wakenya wote, wale wengi na wale wachache. Yeye habagui, yeye hana ukabila, yeye sio mtu wa kuiba mali ya umma. Tumemuona akifanya kazi pale mbeleni na tuko na uhakika atafanya. Na sisi tunauliza tu kitu moja, nyinyi watu wa Bobasi, mtamuunga Matiang'i mkono? Wacha tuone kwa mkono, tuone kwa salamu yake. Asante sana. La mwisho ni kwamba mimi najua ya kwamba hii Kenya tangu sijui 2013 ama 2007, kila baada ya uchaguzi tunaingia kwa kupiga campaign tena. Baada ya uchaguzi tunaingia campaign tena. Tunaomba Mheshimiwa Matiang'i, ukifika pale, expand the executive, have more people in that place so that Kenyans can stop politicking throughout the 5 years and we focus on development. Asante sana and God bless you.
Haya, sasa Mheshimiwa Kiberiti, tunakurudishia uintroduce candidate wale wengine.
Kwa ufupi zaidi, pamole mbuya mbuya moe one term ama ni sio one term?
Ufupi ili
Asante, mumesikia vile president wetu ameongea. Naomba niwatambue viongozi wetu wale tuko nao. Niko na Mheshimiwa Dan Masambe ambaye anatafuta ubunge hii area. Niko na Mheshimiwa Ginono kutoka Kuria West na pia niko na Mheshimiwa Magwe. Tuko na MCA wengi, nimeona Masiaga yuko hapa na wengineo wale wako hapa. Tumesema asanti. Niko na MCA Mairali. Tunasema asanti awazee abagaka bweito. Seneta yuko hapa, tunakutambua. Abagaka bweito na bakungu pons wenyu nkebu tusumachire nemanyire kiri nkwa gokora chibarua chira chonso mong'aye ne nacho chimwekere. Mheshimiwa Ginono, dakika moja alafu twende.
Harambee! Tagamba iga one term. Harambee! Harambee! Kana banyu timona maiso hai umumurora muroche hai aragamba iga arure bo basi timuroche ganu mumuromoke. Muroche. Enkaga yahikire ya mageuso. Sawa sawa. Enkaga ya gucha hano abantu baracha hano baratung'aina titugutuna hai. Sasa igo ni wakati wa kusema na abantu bakora kera bakugamba. Uno yongo suma chanda bekeroga James Ginono ngutunandi kura y'ububunge Kuria West hara. Bono rero nendetera abageni hano nsindikisire musani wano no kibiriti koria bamahe ihali y'ikitaracha ihali y'ikibarabara n'ihali enkongwe n'abakuria bakugenda nayo. Bono ni bantu baito niga mwimurakaribisha abantu hano muroche bacere hano monga kuba nebo ewasiwasi. Bono Dani Masambe haigore. Dan haigore, mpatie Dani Masambe.